Ni huyo tayari amesha nasa na amefika kwenye kiwanja. Oa vipi?
Oh, story kama kawaida.
Mambo yanaenda kama kawaida, burudani kabisa.
Ah, nakula tizi kama kawaida she. Ah, mambo mbulbul. Wanakuambia aliyekula nauli hatimaye atia timu geto. Na mimi namsubiri.
Nani amekula nauli sasa?
Si huyu nani Mpemba? Si huyu Mpemba? Nasema aliyekula nauli hatimaye atia timu geto. Kwa hiyo sasa I'm coming, wanakuambia hakuchi hakuchi hatimaye kumekucha. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Wanakuambia usiku wa deni au kawii kucha na hatimaye kumekucha. Mlete huyo Mpemba, mlete huyo Mpemba. Adhabu inayokwenda kumgea leo Mpemba atajuta kunikaba mimi kule nyumbani kwake. Yaani mpaka sasa hivi nimelala nyumbani nimeota Mpemba kafa saba. Hey, kafa saba shehe. Ah, nani yeye? Unajua katika kujipanga. Mimi nimejipanga kweli kweli. Yaani uwanja wangu, barabara yote yangu, nchi yangu, kila kitu changu. Anatokaje shehe? Yeye kule nyumbani kwake kule salinipiga mimi. Ukiwa uwanja wake, nyumbani kwake, upepo wake, nikawa napumua kwa ajili ya ule upepo ambao navuta ile hewa ya kwao. Sasa hatimaye amekuja kwenye nchi ya Mama Samia. Anatokaje? Na nasema kazi iendelee. Angalia anavyokwenda kumgaragaza. Wao anakuambia ngusa ndi mdufu lenengune. Hatimaye anakuambia atajuta kumkaba muuza veso. Na unaona mapema mapema tayari nimeshafika. Hanikiza hanikiza hii haki ya Mungu tena nenguni atajuta kuja kwa Mtanzania from Dar es Salaam Young Africans.
Uliangalia mechi ya jana?
Mechi jana mapema, aya kuhusu mimi tena. Jana mapema sana nilikuwepo watoto wa Mudi dhidi ya Aseki. Nakwambia pia sare kijora ameshona pale. Kwa hiyo watoto wa Mudi wamepelekewa mama, watoto wa Mudi wamepelekewa pira winome, pira uyangasule, ulimi umemtoka ulimi ndala ambako anaburuta chini.
Walifanya vizuri sana. Walikufurahisha.
Kwa mtoto wa Mudi kwenye meza ya kimataifa sisi tulimwambia ngoja sasa klabu bingwa ianze, tutaona sasa nani atakwenda kupanda vimbinyiko Mbezi na nani atakwenda uwanja ndege. Watoto wa Mudi safari kwenda kupanda vimbinyiko imefika. Nimekwambia hivi hapa namuimbia nyimbo. Kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana kwa baba, kwa heri. Bwana Simbilisi, kwa heri.
Mna nguvu gani ya kutoboa nyinyi?
Nimekwambia
Mwarabu kafanya mazoezi balaa sana.
hivi, nimesikia jana mashabiki wao pale, nasikia jana alikuja hapa. Na wao watakuwa watoto wa Mudi. Sasa unajua siku zote tuliona hata watoto wa Mudi kwenye tuzo za kafu, tuliona timu haikupewa tuzo, wa mashabiki walipewa tuzo. Kwa hiyo mashabiki ndio wanaingia uwanjani. Mimi nakwambia ni mashabiki bora watoke wapi?
Tuza mashabiki bora.
Kwa hiyo maana aha, tujazi uwanja.
Nyinyi hamjazi uwanja.
Lakini sasa kama tujazi uwanja, angalia pira ninaopiga ni pira winome, pira uyangasule. Sasa huyu Mpemba atajuta kumkaba muuza visu. Eh bwana, kumekucha sasa hivi. Eh bwana, tutaingia muda si mrefu humo. Eh bwana, kajichanganya kaingia kwenye mfumo. Mimi namgonga huyu na kuwa na pointi zangu 8 na kwenda kwa Lali. Nimeshuhudia mpira wa Lali jana dhidi ya nani wale? Mediama wameshona nani wameshinda kigoli hiki tena, kigoli chenyewe cha papa tena cha papatu papatu. Ah, nimekwambia hivi sasa hivi mimi ukizungumzia mtu anayewawamba watu kuanzia Jumatano, usitake kuniuliza mimi, muulize mtoto wa Mudi, muulize mtoto wa Mudi hivi Tanzania hii anayewamba Jumatano nao anakuambia hao mabingwa wa nchi Yanga hao. Kwa hiyo sasa huyu kaingia kwenye mfumo, kaingia kwenye mtumbo wa vibwengo. Watoto wa Mudi nilivyosema kwamba tutaonana kwa hiyo watasema kwamba mimi nawaongopea, labda niwapigie hesabu za chap chap. Wamecheza jana dhidi ya Aseki, wameshona kijora kule. Aseki mpaka sasa hivi kashafuzwa na pointi zake 10, mtoto wa Mudi ana pointi 6, alafu haya huyu Makirikiri ana pointi zake 4, alafu Wydad ana pointi zake 3. Sasa hesabu inakuja hivi. Mtoto wa Mudi anakuja kucheza hapo, sawa? Wydad leo anacheza na nani wale? Makirikiri. Makirikiri akishinda mechi hiyo, eh bwana, Makirikiri anakuwa na pointi zake 7. Unaona mtoto wa Mudi anabaki na pointi zake ngapi? 6 zile zile. Wakija Benjamin Mkapa, Makirikiri anahitaji pointi. Anatokaje kwa pira winome ambao anapiga wale Makirikiri? Mtoto wa Mudi ana timu mbovu ile.
Tulia mzee wa Utopolo, kundi gumu, kundi gumu.
Ah bwana. Kundi lipi? Kundi lipi? Kundi lipi?
Si kundi la mnyama.
La mnyama. Nimekwambia hivi, huu ni wakati wa kwenda watu kupanda vimbinyiko umeshafika. Na sisi tuliwaambia subirieni sasa klabu bingwa ianze. Sasa itajulikana ndani ya Tanzania hii nani bingwa, nani alikuwa halali ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Huwezi kwenda kwa kanuni ukafika robo finali shehe.
Wakati wapi sio wamepiga boli pale?
Boli litoke wapi? Kapelekewa pira winoma na Aseki. Tena Aseki.
Sasa kapumulia ulimi.
Nimekwambia hivi.
Ulimi nje.
Nimekwenda kwenye position. Aseki kipindi cha kwanza kamiliki mpira 800%, kipindi cha pili 800%. Nimekwambia mtoto Mudi kapelekewa pila uinome, ulimi umemtoka kama ndala kule, ulimi huu kama nyoka.
Nasikia mnapaka bleach kama Zuchu saizi.
Nimekwambia kama wanaona gere, oh gere, wanaona gere.
Bleach kama Zuchu.
Bwana, sisi kila tunachokifanya kinaenda mjini. Waambieni na wao waanzishe kapo.
Tena mjini basi na wao waanzishe.
Sasa sikilio.
Kiobedei.
Mimi naweza nikisema wanaona gere. Bwana, tunaona zote zimeenda mjini. Tulianza na Max Nzengeli ikaenda mjini, ikaja Aziz Ki ikaenda mjini, tukaja na Baka ikaenda mjini, tukaja na GSM Day ikaenda mjini. Sasa I'm coming leo Pacome Day, mimi nimepaka ndevu. Watoto wa Mudi kama anaumia na kwenye mechi watakao kuja kucheza na Makirikiri waweke Kapombe Day, waje na madumu ya pombe.
Sasa mzee wa Utopolo, fanya kama leo natangaza na kwa Mpenja leo. Tutangazie goli la Pacome sasa.
Zua zua. Haya, anaanzisha Digidiala, anampa Baka, Baka anampa Mwamnyeto, Mwamnyeto anamtafuta Aziz Ki, mwite Black Footers, Black Footers anakwenda kule anamtafuta yao yao jeshi, anarudisha kwake, anampa mwenye siku yake Pacome.
Puliza, puliza.
Pacome!
Kwanza.
Haya, Mpemba ameloa, analoa huku. Haya, Mwarabu anaanzisha. Dakika mbili tu Mwarabu kanyang'anywa, wanampa Aziz Ki, Aziz Ki anampa Jeshi, Jeshi anampa kwanza Digiala, cheza cheza, analeta manjonjo manjonjo kwenye goli lake kule. Haya, wanalitafuta kabumbu, Yanga anatakata huku, wanatandaza soka kabisa, soka safi kabisa la kimataifa. Haya sasa, Yanga anaitafuta robo finali kwa udi na vumba la mali. Nasema leo Mwarabu kwa Mkapa chomoki. Haya, wanakwenda wanakwenda wanakwenda, leo anaweza kala mtu mkono tena huku, anakwenda Mzize striker la kimataifa, anakwenda anakwenda anakwenda, refa anapiga kipenga, gol! Naua mtu, naua mtu, naua mtu, naua mtu, naua mtu, naua mtu, naua mtu.
Mlikandwa kule goli tatu.
Nimekwambia hivi, tunasema sasa kama tulikandwa, tunasema aliyekula nauli yetu huyu hatimaye atia timu geto.
Mlikandwa mzee watoto kubali.
Yani demu alokula nauli yetu hatimaye atia timu geto. Sasa mechi hii ni sisi ni askari tuliopigwa risasi tatu kichwani. Bwana amefanya makosa kuniacha nikiwa hai. Sasa risasi zimetolewa, narudi msituni nikiwa nganga rifiti kalikiti na kuja kukutana na
Sasa msalimie ndugu yako yule pale.
wanapenda kushuhudia pira winome.
Ile jezi unaonaje?
We mtoto wa Mudi njoo, ameshona kijola jana yule, sio kama atakuja. Njoo kwanza mtoto wa Mudi, njoo. Njoo, ameshona kijola, anaona aibu, anakuja kushuhudia pira winome. Unaona anakuja kushuhudia Yanga la watoto wa Mudi. Unakuja
Bleach, bleach, bleach.
Baba hakika.
Hakika. Mkaribisheni, mna upendo sana.
Bwana, kwanza karibu uje ushuhudie pira winome, pira uyangasule. Ila timu yako mpaka sasa hivi, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana kwa baba, kwa heri
Kwa bado.
Bado.
tutaonana.
Bado.
Umesema magoli mangapi? Magoli mangapi?
Leo huyu nakuja kumwamba 5 5, nasimamisha mnara. 5 5 5 5 kama kawaida sisi.
Mtaongoza ila mawili.
Sio ukizungumza.
Mtaongoza ila yatakuwa ni mawili.
Tutangazie goli la mwisho, goli la mwisho.
Haya, Warabu tena analia, anaamua tena kuanzisha tena ball. Anarudisha kwake golikipa, golikipa anajichanganya, anampa Musonda kamba ya tatu ya gol!
Saba mzee pole. Tuna saa ngapi? Baadaye. Sasa nasikia mkiwambwa hizi bleach mtazifuta.
Nimekwambia hivi, nimekwambia Mpemba
Mimi naondoka.
Watapaka piko.
akinifunga narudi kijijini.
Wamepaka
Watapaka rangi nyeusi kufuta bleach yao.
Hamna kuvuta bridge.
Amoro.
Utaondoka.
Wanasema mkiwambwa baadaye mwambie
Hamna kuvuta bridge, hamna kuvuta bridge.
Watapaka rangi nyeusi.
nyeusi.
Ushauri wa bure, ushauri wa bure, ushauri wa bure. Kama amekuja kushuhudia pira winome atatoka na shangilia kwa raha zake. Ila kama amekuja kuungana na shoga yake Mpemba atatoka kama punda alojeruhiwa, nakwambia. Hatumwache mtu salama, tumekunja ngita. Unaiona hii? Unaiona hii?
Sawa.
Unaiona hii?
It's not a game. It's a